Yakobo anatoka nyumbani kwao,
Jacob is going from his place
anaelekea kwa mzee Laban
and is going to Laban
baada ya vita kati yake yeye na ndugu yake
after the conflict between him and his brother, Jesse.
Yese. Anatoka nyumbani
He's coming from his place
anaelekea wapi? Esau anaelekea wapi?
and is going where?
Kwa mjomba wake Laban.
To his uncle Laban.
Maana Esau alikuwa anamuinda Yakobo amuue
Because Esau was hunting Jacob to kill him.
kwa sababu amechukua uzaliwa wake wa kwanza.
Because he has taken his own blessing, his first blessings.
Mama anamwambia Yakobo,
And mother is telling Jacob
funga safari nenda kwa mjomba wako.
that you collect your journey and go to Jacob.
Yakobo wakati yuko njiani anaelekea kwa mjomba wake,
And when Jacob was going to his uncle,
akafika mahali ambapo inaitwa Luzu,
he reached a place where he called Luz.
akalala usingizi.
And he slept.
Alipolala kuanzia usiku
Whenever he slept at night until the morning.
mpaka asubuhi, akaona kwenye pale mahali alipolala
And he saw where he was sleeping, a door was open.
lango limefunguka na Bwana amesimama, na Bwana akampa maelekezo akiwa kwenye lile lango, kwenye lile eneo.
And God was standing. And God was giving him instructions on the door, on that place.
Bwana anampa maelekezo
And God is giving him instructions on his life
juu ya maisha yake ya kwamba nitakuwa na wewe
that is going to be with him.
na ninayokuambia lazima yatimie.
And whatever I'm telling you, and it's must to come to pass.
Anampa maelekezo akiwa wapi?
And he's giving you all this instruction where in the house of God.
Kwenye nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni nyumba kupokea maelekezo.
In the house of God is the place where you will receive your instructions.
Nyumba ya Bwana ni nyumba kukutana na Bwana.
In the house of God is a place where you meet God.
Yakobo anakutana na Bwana kwenye nyumba ya Bwana
Jacob is meeting God in the house of God and is given instruction by God.
na kupewa maelekezo na Bwana. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya kuona malaika wa Bwana akisema na maisha yako.
In the house of God, it's a place to see the angels of God speaking in your life.
Nyumba ya Bwana ni nyumba ya kuona malaika wa Mungu wakihudumia maisha yako.
In the house of God, and it's a place to see the angels of God doing in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yakobo macho yanafunguka,
Jacob, the eyes have been opened, and he sees the door,
anaona lango, malaika wa Bwana anapanda na kushuka.
and the angels are ascending and descending.
Akasema hakika
And he said, truly, this is the house of God.
ni nyumba ya Bwana. Yakobo hakupazoea pale.
And Jacob never visited that place.
Biblia inasema akatetemeka, akapahofia, akaogopa.
And he was terrified. And he was so feared. And he was so terrified.
Unapoingia nyumbani mwa Bwana,
Whenever you come in the house of God,
kuwa na hofu ya Mungu.
have fear with God.
Jua unaingia kwenye nyumba ya Bwana, ogopa hapo, kwa sababu ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni, ni mahali pa kukutana na Mungu, ni mahali pa Mungu kujibu maombi yako.
Know that you're coming in the house of God. Fear that place. Because it's a house of God. It's a door of heaven. It's a place to meet God. And it's a place where God answers your prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nyumba ya Bwana ni nyumba ya kuheshimika, maana ni lango
The house of God, it's a place to be respected. Because it's a